Ayo, it's me bin_Yusuf23. Unaweza kunipata hivyo kwenye mitandao yote ya kijamii. Yaani hapa tunaongelea Instagram, TikTok, Thread, Facebook, kote utanipata kama bin_Yusuf23. Mimi ni presenter wako ninayekuletea trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. Jambo la msingi na la sekondari, usahau kunipitia kwenye mitandao yangu ya Instagram, Facebook kule upate kunipa follow. Ukinifollow itakuwa imekaa perfect sana kwa upande wangu mimi, itatuweka ukaribu mimi na wewe. Lakini jambo jingine ambalo ndo la msingi zaidi ni swala la kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni. Sasa hapa nina jambo kuhusu bwana mkubwa Rayvanny Boy, ya Mtumbadi, mmiliki halali wa Next Level Music Record Label. Sasa baada ya kufanyiwa mahojiano aliweza kuongelea masuala mengi sana, na moja kati ya mambo ameweza kuongelea ni aliweza kumwongelea msanii wake Mac Voice kwamba bado still yupo chini yake na amemwandalia trip nyingi sana za kuweza kufanya ili aweze kumrudisha katika rada. Lakini pia ameshamwambia Mac Voice, kwa mujibu wake yeye mwenyewe Rayvanny alisema kwamba ameshaongea na Mac Voice na kumwambia kwamba aendapo akiwa ana nyimbo yoyote anahitaji kutoa, basi ataingia na kufanya kila kitu kama mkataba unavyosoma, yani kwamba atagharamikia kila kitu mpaka mziki huo kutoka, video nini, kama vile mwanzo ilivyokuwepo. Sasa kulikuwa kuna maneno mengi sana kuhusu Mac Voice na nini, shida iko wapi mpaka kufikia stage hasikiki hivi na hivi. Lakini Rayvanny kaamua kuweka wazi kuwa Mac Voice bado ana mkataba na Next Level Music na hivi karibuni atarudi tena, atarudi kwa kasi. Lakini jambo ambalo lililoshangaza hata mapresenta waliokuwa wakimfanyia mahojiano ni kwamba Rayvanny Boy ana mpango wa kuweza kuongeza msanii mwingine. Mbali ya Mac Voice kuna msanii tayari ambaye yupo ndani ya lebo hiyo na tayari asharekodi EP, yani kwamba akija kutambulishwa anatambulishwa kwa kutoa EP msanii huyo, yani yupo chini yake tayari. Kwa hiyo pale Next Level Music kutakuwa kuna wasanii wawili, lakini ukiachana na hivyo kuwa na wasanii wawili, Rayvanny Boy ameweza kuonyesha kwamba pia ni moja kati ya wasanii wenye pesa, ukiachana tu na ile Rolls Royce aliyoweza kuinunua hivi karibuni. Lakini pia kuna maneno ameongea na kusema kwamba ametoa kiasi cha bilioni 1.4 ili aweze tu kuachana na WCB, na licha ya kutokuwa na mkataba, kitu ambacho kimewashangaza wengi. Kumbe Rayvanny Boy alikuwepo WCB lakini hakuwa na mkataba wowote. Hebu tumsikilize, then we will come back again and finish.
Mmeongelea issue ya Diamond hapa. Nimezungumzia zile tuzo wakati umezipata za EAEA. Wakati umefika airport alikuja mkubwa mapana pale kukupokea kabisa, ilikuwa shangwe kabisa, noma kabisa, kwa heshima. Na kwenye vitu ambavyo aliviongea pale alisema kwamba kazi yake ya kwanza kabisa wakati anaingia BASATA, wakati alivyochaguliwa na Mheshimiwa Rais, ilikuwa ni alikabidhiwa na waziri mwenye dhamana ya burudani kwa muda huo, ambayo ilikuwa ni ya kuhakikisha kwamba anasolve bifu ya wewe na Diamond. Sikuwahi kujua kama nyinyi mlifika hatua kama mliwahi kuwa mna beef hadi mkapelekana mabasata na vitu kama hizo. I wanna know what's happening hadi ikafikia level hizo za kuonekana kama mna beef, inabidi msuluhishe jambo limefika serikalini kule, mkalishwe chini yaishe. Na kwa muda huo ulikuwa upo katika situation gani kuonekana kwamba unakuwa unaenda kuingia kwenye ugomvi na mtu ambaye ulikuwa naye close kwa muda mrefu zaidi kwenye muziki?
Unajua sitaki kwenda kwenye ugomvi kwa sababu Diamond is my brother na tuko vizuri.
Sure.
Ila what happened ni kwamba mimi nilimfuata wakati nataka ku move katika safari nyingine na nikamfuata yeye personal. Sikuenda na mtu yoyote, nienda mwenyewe tu. Kwamba bana, mimi naona I have to move na kitu na alibless akasema bana, nitaongea na team tumalizane, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya kazi Wasafi, nilikuwa sina mkataba.
Ah, okay.
Sikuwahi kusainishana popote mkataba wote miaka yote hadi kipindi naenda kutoka. Kwa hiyo ningekuwa kwa mfano nataka ugomvi au nataka beef, ningeweza kusema sikizeni, siwajui. Umeelewa? Sijui na mtu hawezi kunipeka popote, usema chochote, kwa sababu ukiniambia unadai hela tulikubaliana wapi? Utasema kuna ushahidi wa maneno, ni mahakama ipi? Tumeongea maneno mangapi?
Mhm.
Umeelewa? Sijui. Kwa hiyo nilikuwa na room yoyote ya kusema naweza nikaondoka bila chochote, lakini kwa respect na heshima ambayo mimi ni mtu ambaye nasema ukiwa unaenda mbele usichome madaraja huko ulikotoka. Kwa hiyo nikamtafuta, nikaongea naye. Changamoto ikaja sasa kwenye team na management, kwa sababu vitu vilitokea viwili kwa pamoja. Kipindi hicho hicho kuna kampuni kubwa sana ilikuwa inataka kuweka hela Kwa Rayvanny na ilipeleka ofa kwenye lebo karibia, sitaki kutaja numbers, lakini it's a lot of money ambayo walikuwa wanataka kutoa sana. Mimi ndio kipindi nataka kutoka. Kwa hiyo sasa unajua vitu vimetokea katika same time, mtu anaona kama tunakosa hela na nini. Kwa hiyo ilileta shida kwenye team. Lakini mimi na Diamond tukakaa tukaongea kwamba bana, we don't have to fight kwa sababu sisi ni familia. Kwa hiyo tumeenda BASATA, ilikuwa ni vita ya maji maji. Pale ilikuwa ni vita, lakini tuliongea tukasuluhisha, na kusuluhisha kwake haikuwa sasa ni maneno, ilikuwa sasa inatakiwa pesa. Kwa hiyo ilikuwa kama 1 billion point five.
Ya ambao unatakiwa kulipa.
Sio natakiwa kulipa.
Umeilipa bilioni 1 na milioni
Na milioni 300 kama.
Mm.
Ya, kwa hiyo ikawa kama bilioni 1 milioni 300, basi nikawa free.
Alright. Na ulikuwa
Kiwango kilitakiwa ulipe kwa sababu gani? Kwa sababu umesema ulikuwa una mkataba na mkuandikishana popote. B moja kakaangu hata na milioni 300 sio swala dogo, unajua kwa kulipa sema kwa hujaandikisha popote.
Sasa ndo uelewe kwamba mimi waga nachagua maelewano kuliko vita, kwa sababu kwa situation ilivyokuwa imekaa ilikuwa lazima iwe hivyo, kwa sababu amani isingeweza kuwepo.
Kuwepo.
Amani isingeweza kupatikana kutokana na kwamba sasa si ndo unatakiwa ufanye hivyo, kwa sababu ambacho kingetokea hapa ingekuja mambo mengi, ingekuja mambo ya mahakamani, labda ingekuja mambo mengi hivyo ambayo ingekuwa ni mengi.
Alright. Uliwahi kutaka mkataba WCB na nini kilitokea?
Kwa hiyo kulikuwa yeye, kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nataka kuvibadilisha, kuna vitu fulani nilikuwa nataka viongezwe, kuna vitu fulani vilikuwa tuna hivyo, kwa ndo ikawa ina take time. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi very smooth, tukawa hata wenyewe tumesahau kama kuna mkataba unatakiwa uwepo, tukajikuta tunaenda tu.
Ni wakati unataka kutoka pale, one of the thing ambao ulitaka kuitengeneza ni kwamba ulihakikisha kwamba Rayvanny anapotoka WCB hatengenezi ugomvi na mtu yoyote ule, atoke peace.
Kabisa kabisa.
Ilikuia ugumu kiasi gani kuhakikisha kwamba sasa inabidi upambane kupata hizo fedha nyingi kulipa na kuclear
Kwa sababu najua njia rahisi ilikuwa ni kutukanana tu, kwa sababu si ndo utatrendi, watu watakuzingatia.
si ndio?
Lakini sasa mimi sipendaki kufanya kitu ambacho najua wewe ndo unataka nikifanye au watu wengi wana expect ningefanya. Ndio mtu mwingine anaona kila siku Diamond Diamond, kwa sababu niliamua kuheshimu. Na naamini hivyo kwamba ili ufanikiwe sio lazima ugombane na mtu. Wewe pigania kitu chako, tafuta kitu chako, Mungu atakujalia, utapata.
For real.
Kama utakosa utakosa. Usitake utumie mgongo wa bifu ili uweze kusurvive. I believe in my talent, I believe katika njia zangu, I believe in my team. Naona kama sina sababu yoyote ya kusema nikutukane wewe ili nikitoa kitu changu nivute traffic watu waje. Na of course hiyo ni njia ngumu kwa sababu inakuwa kama unajua mtu mziki ni biashara ya ushindani na watu wanataka ile kama kupick side na nini. Umeelewa sijui. Kwa hiyo unapoidai kama wewe una noma na mtu, wewe ni fair, inakuwa ngumu sana wewe kupata kutoboa.
Kutoboa.
Lakini ni ngumu kama unataka ufanyiwe comparison. Ila ni rahisi kama utafanya vitu watu waje kuvishabikia, watu waje kuvisifia. Na ninachoshukuru Mungu ni kwamba ukifanya kitu kizuri, Watanzania na watu wengine wote sio wachoyo, wanakuja wanakusifia na utapata heshima ile ile ambayo ulikuwa unafanyaje unaitaka kuliko kwenda kutukana watu.
Kinaona.
Sasa kama ulivyoweza kumsikia Rayvanny Boy anasema kwamba yeye alitaka kutoka in peace, hakutaka masuala ya kugombana na mambo mengine ambayo yeye hapendagi kabisa, ni kuleta masuala ya ugomvi ili aende viral, watu wa pick side na nini, kitu ambacho yeye hakitaki. Lakini ukweli ni kwamba hakuwa na mkataba kutokana na walikuwa wanaishi vizuri na walikuwa wanaenda vizuri tu. Lakini pia za ndani zinasema kwamba katika wasanii ambao wana fedha ukiachana na Diamond Platnumz katika nchi ya Tanzania, inasemekana Rayvanny Boy ni moja kati ya hao wasanii naye ambaye ana fedha ndefu sana, kwa sababu naweza nikakukumbushia moja kati ya vitu, anamiliki tuzo ambayo hakuna au aliweza Abigail Chams kujaribu kutaka kuweza kuipambania ile tuzo, lakini hakufanikiwa. Imebaki kuwa Rayvanny ndo mwenye tuzo hiyo. Lakini ukiachana na hivyo, ameweza kufanya collab na watu wakubwa wengi sana na ameweza kuipeperusha bendera ya Tanzania ipasavyo. That's why kuweza kumiliki hata gari ambayo bosi wake wa zamani Diamond Platnumz anaimiliki ni kitu cha kawaida sana. Sasa bwana Rayvanny Boy ameweza kufunguka hivyo kwamba aliweza kutoa bilioni 1.3. Je, kwa upande wako wewe unahisi kwamba ingekuwa ilikubidi utoe hicho kiasi cha fedha Au utengeneze bifu na aliyekuwa bosi wako. Je, wewe ungechagua side gani? Rayvanny Boy ameamua kuchagua side ya peace. That's why mpaka leo au mpaka kesho akiamua kutaka kutoa collab na Diamond Platnumz ni simple kabisa na ni rahisi kwa upande wake yeye. Ulikuwa nami bin_Yusuf23. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya TNC TZ, maana kusubscribe utaweza kujipatia trending zote zinazoendelea mitandaoni hapa hapa ndani ya Trending Biz. See you until the next time.